Mam alienda matanga kwao. Hii matanga aliambia huyu stepdad, alimpigia simu akamwambia wamepata matanga, ili stepdad, huyu stepdad kama anaweza mtumia pesa ya kwenda. Huyo stepdad akakataa. Sasa mama akafanya juu chini, akalemea watu, akapata pesa ya kwenda kwa matanga. Na hiyo siku yenye alikuwa anaenda, unajua kuambia stepdad. Sasa kwa bahati mbaya hiyo siku ndio stepdad akakuja ushago. Sasa mimi kutoka shule, stepdad akafanya nini? Akaniuliza, nikapata amekuja na roho ikaanza tu kudunda, kwa sababu nilijua tu ni mtu mwenye akikuja tu hivi ni vita tu. Roho ikaanza tu kudunda, nikasema leo naye siku zuri. Akaniuliza mamako ako wapi? Nikamwambia mama alienda matanga. Anaweza tokaje bila kuniambia? Anaweza tokaje? Ni nani amempatia ruhusa kama hiyo? Anaweza tokaje bila kuniambia? Nikasema tu leo naye siku zuri. Vile mama alirudi kitu kama saa 1 hivi kutoka matanga.
Alikuja all the way from Nairobi.
The stepdad. Stepdad alikuja all the way. Yani,
So ameacha yule bibi yake mpya Nairobi.
Alimwacha Nairobi.
Akapata mama ameenda matanga.
Matanga, eh. Sasa vile alikuja akasema mamangu leo anataka kujua yeye ni nani. After that, mam vile alirudi, mam vile alipeleka tu mkono kwenda kumsalimia, nakwambia alipiga mamangu teke akaanguka huko chini, alipiga mamangu. Na mimi sasa unajua hiyo time ilipata kama akili ishaanza kurevuka. Nikapata tu nafasi kidogo kwa sababu alikuwa mtu mwenye akianza kupiga mama, wewe pia unapigwa.
Anapiga kila mtu.
Wakati ameanza kunipiga mamangu pia lazima apigwe, tunaunganishwa. Ikafika to a point yenye nikapata nafasi nikakimbia mpaka kwa chief. Kukimbia kwa chief nikaelezea chief, na alikuwa mtu mwenye alikuwa anaogopa mpaka kwa village. Kwa hiyo tu kijiji alikuwa anaogopa, alikuwa mtu rough sana. Alikuwa anaogopwa kabisa. Sasa kufika kwa chief nikaelezea chief, alikuwa ni assistant chief. Nikamwelezea kuwa baba anaua mama nyumbani, naomba mtume hata mayouths wenye wanaweza enda kufanya nini kumsaidia before amuue. Kwa sababu by hiyo time ilipata kama nimeacha amempiga. Vile huyu assistant chief alituma mayouths hapo, alikuwa vijana kama watatu wanne hivi. Huyu baba alivurugana na hao vijana, na hao vijana pia unajua ni mtu mwenye alikuwa anaogopa sana huyu stepdad alikuwa anaogopa sana. Alikuwa anaogopwa kabisa. Hao vijana wakakimbia. Sasa wakati alikuwa anavurugana na hao vijana ndio mimi sikurudi hapo. Hapo ndipo mamangu alipata nafasi akatepa.
Akahepa.
Sasa vile aliepa mimi sikurudi, nikaenda nikalala kwa kina best yangu mwingine, kijana mwenye tulikuwa tunasoma na yeye shule moja. Sasa the following day, kumbe penye nilienda nikalala ilikuwa distance mbali kidogo. Ndipo kumbe sasa natembea vizuri.
Siku hizi unatembea sasa vizuri hiyo time tena. Okay.
Sasa vile hiyo place yenye mama alienda akalala ilikuwa kutu karibu na place yenye mi kumbe nilienda nikafanya nini, nikalala kwa kina huyo kijana mwenye nilikuwa tunasoma na yeye. So nikakutana na kijana mwingine. Unajua sana nilikuwa natembea lakini naogopa ule baba sifanye nini, akutane na mimi, asikutane na mimi kwa sababu aliswear ya kuwa akikutana na mimi ananimaliza.
Anakumaliza.
Ni mtu mwenye hii mambo na panga hakukuwa anabembeleza. Yaani tu anything weapon yoyote akutane nayo atakumaliza, atakupiga nayo. Sasa mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa na uoga. Nikakutana na kijana mwingine hapo. Akaniambia mama yako alifanya nini? Alilala kwetu na aliniambia nikikuona nikwambie uende. Vile nilienda kwa kina huyo kijana nikaona mamangu. Mamangu yani mpaka sikuwa najua ni yeye. Sikuwa najua ni yeye. Yani mamangu hii sura ilikuwa imevimba.
Amefura kila.
Imevimba yenye huwezi jua hata ni. Yani sikuwa najua ni yeye kabisa kabisa. Mpaka nikamuuliza mama, huyu ni wewe kweli ma? Machozi kaanza tu kunitiririka, yeye pia machozi kimtiririka. Sasa huyo bomu najua singeweza kurudi tena. Mamangu pia akaniambia anaongea na huyu mama mwenye alikuja kanini kwake anitafutie pesa nifanye nini? Niende nayo kwa shosha aliyezaa mama sasa.
Ah.
Nakwambia ilikuwa kitu kama 2 days hivi, mi bado nimejificha tu kwa kina ule kijana. Vile nitoka hapa sasa penye mamangu alikuwa. Sasa nikarudi tena penye mamangu alikuwa after 2 days. Akaniambia huyo baba ameambiwa na ndugu ya huyo baba. Ndugu ya huyo baba alimfuata mpaka penye alikuwa, kwa sababu venye vitu zenye huyo baba alikuwa anafanya hazikuwa zinapendeza ndugu yake.
Sasa huyu ndugu ya huyu baba, huyu stepdad alifuatilia mamangu mpaka akasikia penye mamangu alikuwa. Akakuja akamwambia huyu baba amechoma kila kitu yangu yenye ilikuwa kwa hiyo boma. Vitabu zangu, manguo zangu, kila kitu yenye ilikuwa inaita jina yangu kwa hiyo boma, mpaka mapicha zangu, kila kitu alichoma mpaka zikageuka jivu. Sasa mimi niseme kitu yenye nilitoka nayo kwa hiyo boma ni manguo zangu tu zenye nilikuwa nimevaa wakati nilibadilisha vile nilitoka shule. Hizo manguo tu zangu zenye nilikuwa nimevaa ndivyo vitu zenye nilikuwa nimebaki nazo. Kila kitu yangu alichoma. Sasa
Ah, yaani venye ulienda kwa chief, hakukuja kushikwa?
Unajua chief ni relative wake. Sasa vile chief alituma wale ma youth, vile alivurugana nao, chief hakushughulika tena kufanya nini? Kurudi tena kuulizia kenye ilikuwa inaendelea, hakuulizia. Ni mtu mwenye alikuwa anaogopa sana kwa village.
Yaani huyu ni stepdad anawahangaisha hivi the whole village, eh?
Imagine the whole village. Alikuwa mtu mwingine hatari sana. Alikuwa mtu mwingine hatari sana.
Haya, ukarealize vitu zimechomwa kila kitu.
Sasa kila kitu yangu ilikuwa imechomwa, ikuwe ni vitabu, ikuwe ni manguo, viatu zangu. Mimi slippers zenye nilikuwa nimetoka nazo na ilikuwa ni short nilikuwa nimevaa na tu ka t-shirt. Hiyo tu ndio niseme ilikuwa kitu yenye nilitoka nayo. Nikarudi nikapatiwa pesa na huyu mama mwenye mama alienda akalala akanini kwake.
Kwake, eh.
Akanipatia pesa akaniambia niende kwa kina mam kwa sababu sasa hakuna otherwise. So mama hiyo time ilikuwa bado hakuna ilipata kama bado mama hakukuwa na simu. Sasa vile alikuwa anaweza elezea ma uncles wangu ambao ni mandugu zake kenye imefanyika, ilibidi andike tu barua. Aliandika barua akaweka kwa envelope akanipea. Kaenda kwa stage nikapanda gari nikaenda Niwaelezee kenye imefanya nini imefanyika.
Pelekea uncles wako.
Sasa mimi nikapanda gari nikaenda mpaka kwa shosh aliyezaa mama. Sasa kwa shosh vile nilimpatia hiyo barua, nilipatia uncle zangu hiyo barua akasomea shosh. Shosh akaanza tu kulia akasema alishakataza huyo mamangu aachane na huyo mtu, mamangu pia hataki kulingana na vile huyo mtu amekuwa akitutesa, amekuwa akitupiga, akipiga mama, amelilia mama aachane na huyo mtu, na mama ameshinda tu kama ako tu kwa huyo mtu, hajui ni nini anakuamilia kwa huyo mtu.
Hakuwa nasikia.
So kwa shosh pia maisha haikukuwa poa vile, ikabidi nikamaliza one year nikiwa tu shule, nikiwa tu hapo kwa shosh, kwa kina mam sasa.
Kwa kina mam sasa.
Ndio sasa the following year vile iliisha, ndio nikarudi tena shule. After kwenda shule nikamaliza. Sasa ilikuwa tu nile naenda shule, lakini nile tu kubahatisha. Saa zingine vile nilimaliza class 8 nikae join form 1. Sasa ni ile unaweza enda shule inafika hata 3 weeks ukifukuzwa kwa sababu ya fee, hiyo fee bado hakuna. Unarudi kwa nyumba after 3 weeks tena unapata kidogo. Mpaka mimi masomo yangu yote nimesoma tu like kwa mkono ya wanasiasa au wenye wanataka MCA. Unapata mwanasiasa ameenda akakulipia, ametoa kitu kidogo, unasoma mpaka nikamaliza form 4. So after kumaliza form 4, by then nilipata kama passion yangu ilikuwanga kwa music sana. Yeah.
Okay, hii story yote unasoma hadi form 4. Mama kwa wapi? Amesharudi home mama baada ya kwa huyu stepdad?
Aliachana na huyu stepdad. Sasa ikabidi huyu mama mwenye alienda kwake akamforward kwa msichana wake alikuwa huko Mombasa. Sasa lifetime yangu ya mama mpaka wa leo naongea na wewe ako Mombasa. Sasa anafanyanga tu biashara ya kuuza omena. Sasa ni ile tu hand and mouth, hand and mouth.
Lakini ako salama.
Ako salama, lakini ule baba sasa aliachana na yeye kabisa.
Na ule mdogo wako mwenye alizaliwa na stepdad?
Ule mdogo wangu alifuata mama. Sasa ni ile ako na mama huko, but ni ile yeye naye anarudingi kwao.
So ako na mama. Kwa kina huyu dada.
Anarudingi.
Okay. Ah, ukakuja, so ulikuja Nairobi?
Sasa mimi by the time yenye nilikuanga seko, dream yangu ilikuanga kwa music sana. Dream yangu ilikuanga kwa music sana kwa sababu Mungu alinipatia kipaji wa kuandika nyimbo. At the same time Mungu alinipatia sauti ya kuimba, anaweza imba. Unaweza nipatia like beat yoyote, Ati kweni yenye sikuwa prepared nayo, naweza kukuandikia nayo wimbo, naweza kuimba nayo. Sa ilikuwa by then nilipata kama nilikuwa nasema siku moja Mungu akinijalia na dream kukuwa one of the artist hapa Kenya. Na ilikuwa ni by then mentor wangu sana alikuwanga ni Otile Brown, bila kudanganya. Otile Brown ndiye alikuwanga mentor wangu sana. Nilikuwa napendanga, like nilikuwa nampendanga sana na nilikuwanga follow, yani nilikuwa namfollow sana. So vile nilimaliza form 4, kulingana na
Ulimaliza form 4 lini?
Form 4 nilimaliza 2018.
2018.
Yeah. Sasa vile nilimaliza hakukuwa na mtu mwenye alikuwa anaweza kunipeleka kule kwa sababu nilikuwa nataka ni join music school. Hiyo ndio ilikuwanga dream yangu. Sasa after kumaliza form 4 nikaanza kuhustle, kuchoma chips mpaka nika save save, nika join Talanta. By then ilikuwa branch yake ilikuwanga pale opposite Garden City. Nilikuwanga branch yake. Nika join, nilijoin 2021.
Niliona kwa timeline yako umemwimbia Obinna.
Yeah.
Umemtolea ngoma Obinna.
Yeah, Obinna nimemtolea ngoma. Obinna nilimtolea ngoma by the time yenye watu walikuwa wanamdiss kulingana na vile amekuwa akisupport watu. Unapata Obinna ana support upcomings, vile ana support watu wenye hawajiwezi. Sasa mimi Obinna amekuanga like mentor wangu sana. Like nimependanga tu vile amekuwa akisaidia watu. Yeah, sasa ni ile unajua unaweza jipata in a point yenye unakuwa yani unapenda mtu kulingana na yale anayofanya mpaka ikuwe tu ni kama addiction, unakuwa tu addicted kwa huyo mtu yenye any post yenye ametoa lazima ufuatilie.
Okay.
Yeah, sasa hapo ndo nilijipata kupenda Obinna sana.
Na ameona hiyo ngoma ulimtolea?
Obinna bado hajaona hiyo ngoma, but nimekuwa niki repost kwa account yake.
Okay.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Sasa life iko aje sasa hii?
Life haiko sawa, to be sincere, kwa sababu sasa ni tu mjengo.
Unafanya kazi gani? Mjengo.
Yeah. Ni mjengo.
Ah. Na hamjai meet na huyo stepdad hapa Nairobi?
Yeah.
Huyo stepdad hamjai meet naye hapa Nairobi?
Stepdad hatujai meet. Nasikianga tu like alishatoka huku Nairobi, siku hizi ako maisha ya ushago.
Umeshazeeka zeeka.
Yeah. Ako maisha ya ushago. Right now ako around 50 huko. Yeah.
Okay, unaweza ambia nini watu? Unaona hiyo life ya where wanamistreatiwa na stepmother, stepdad.
Yeah, mi kenye naweza sema like kuna wenye wamelelewa kwa hiyo maisha, like wamelelewa na stepdad, lakini si wote. Kuna wale stepdad wazuri na kuna wale wabaya, na kuna wale wenye maybe wamepitia maisha kama yangu yenye unaweza pata stepdad akupendi wewe kama mtoto mwenye mama amekuja nayo. Mimi kenye naweza sema ya kuwa siwai give up kwa maisha, kwa sababu if you believe and you trust in God, hakuna yale anaweza mshinda Mungu. Kwa sababu gani? Leo kukaja kuwa kubaya, kesho Mungu akaja kufungua njia. Sasa mimi kama one of the wenye wamepitia kwa maisha ya stepdads, wale wenye kwa mimi mwenyewe sasa as an example, wenye walikuwa kama mtu mwenye amekuwa mistreated sana na stepdad, sija give up kwa maisha mpaka saa hii, bado na push nikiwa na imani ya kuwa Mungu atanifungulia njia.
Okay.
Yeah.
Your sisters wale wakubwa, mnaongea nao?
My sister sawa wakubwa wawili, mmoja alituacha 2020, huyo naye alituacha kwa sababu ya corona, alikufa.
Okay.
Na huyu mwingine naye ako married, yeye naye tuna communicate.
Wako walileka huko Ushago?
Yeye ako Kisumu.
Kisumu.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah. So hiyo place yenye nilipata ajali still bado iko mpaka wa leo, mpaka one day one time kwa mapenzi ya Mungu nitawapeleka. It is a true story, mpaka watu wa hiyo village wanajua. It is a true story.
Wanajua ulikorogewa hapo.
Wanajua vizuri, ni true story, si story ya kunini.
Okay. Ah, so hebu sema namba yako kwa sababu unajua Wakenya pia.
Yeah.
Namba yako ni?
Yeah. Namba yangu ni 07 128 34 440.
Ah.
Yeah.
Lakini Obinna pia ataona ngoma yako.
Yeah, sasa kenye naomba hii imfikie Obinna. Mi naomba Obinna hata hii Vurugu 3 Dream yangu ni nikuwe one of the artist wenye watakuwa wana perform kwa Vurugu 3, kwa sababu wimbo nilikutolea ni praise song. Nimejaribu ku appreciate kazi yenye umekuwa ukifanya, and besides that, mi naomba tu Mungu ani connect na wewe ili nitoe video na wewe. Hiyo wimbo bado sijatolea video, but nimekuwa nikirepost hata kwa nini account yako, na naomba nitoe video na wewe. Sasa hii habari ikikufikia, naomba tu kwa mapenzi ya Mungu
Unaomba Obinna pia kwa hiyo ngoma?
Kwa video ya naomba
Na uperform Vurugu 3.
Na ni perform Vurugu 3, naomba Obinna tafadhali, naomba tu, itakuwa ni miujiza kwangu na itakuwa ni kama itakuwa ni kama nimeachieve ndoto yangu, itakuwa ni baraka kwangu kabisa, kwa sababu dream yangu ni kuachieve kwa usanii, na naona kama wewe ndio mtu mwenye sasa anaweza make dream yangu ikuwe true.
You have achieved how Okay.
Yeah.
Sawa. Are you married?
I'm not married.
Ah, thank you so much, bro. Watu wamelala.
Ni sawa.